Kundi la watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Trans Nzoia sasa linataka vyama vya kisiasa kuhakikisha wanapata fursa ya kuteuliwa kama wawakilishi maalum. Hii ni baada ya baadhi yao kuwania viti mbalimbali kwenye mchujo wa vyama na kushindwa kutokana na uhaba wa pesa miongoni mwa changamoto zingine. Collins Shitiabai anazungumza nao kutoka Kitale na hivi sasa anaungana nasi.
Hapa katika kaunti ya Trans Nzoia kuna baadhi ya wale ambao wanaishi na ulemavu ambao waliania viti mbalimbali wakati wa uchaguzi wa mchujo, lakini hadi kufikia sasa hawakufanikiwa kupata zile tikiti. Sasa wanazitaka vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba wakati watakuwa wakitoa ile orodha ya wale ambao watakuwa watateuliwa katika uwakilishi maalum katika bunge la kitaifa, katika mabunge ya kaunti, waweze pia kupatiwa kipaumbele, kwa sababu wengi wao wameachwa nyuma kimaendeleo ama masuala yao hayajaweza kushughulikiwa kutokana na uhaba wa uwakilishi katika bunge la taifa na mabunge ya kaunti. Hapa ninayo Tom Juma ambaye pia aliwania kiti katika eneo la Waitaluk lakini hakufanikiwa kupata tikiti hiyo, alikuja nafasi ya pili. Tom, hizo nafasi ni chache na nyinyi pia ni wengi. Je, mngependa watumie mbinu gani ili kuhakikisha nyinyi mnapata nafasi hizo kikamilifu?
Mimi labda pendekezo langu ni kwamba ningependa kuwahimiza haswa wakubwa wa vyama tofauti tofauti kwamba wale ambao walisimama na labda hawakufaulu waweze kupewa kipaumbele. Kama mimi hapa niliweza kuwania katika eneo la Waitaluk na nikaweza kumaliza nambari 2, nilishindiwa kura 5 tu. Na nashukuru kwa sababu wananchi wa Waitaluk hawakuona ulemavu wangu, walinichangamkia wakanipigia kura kwa wingi. Kwa hivyo mimi ningependa kuhimiza my party leader, our deputy president William Samoei Ruto kwamba walemavu waweze kuzingatiwa na wapewe kipaumbele ili kwamba tuweze kunominatiwa, tuweze kuwasilisha masuala ya walemavu katika bunge.
Changamoto ambazo zinawakabili nyinyi pia kuweza kuhakikisha kwamba mnasimama na mnapita viti. Tumeona kuna baadhi yenu ambao wamesimama na wamefanikiwa kupita viti hivyo. Nyinyi changamoto ambazo zinawakabili ni zipi?
Changamoto ambazo zinatukabidhi sisi wanasiasa ambao tunaishi na ulemavu ni kwamba labda unapata wakati mwingine rasilimali ama resources inakuwa yani hazitoshi, labda unapata labda kutoka utembee ufike maeneo mengine inakuwa ni changamoto. Kwa hivyo unapata kwamba labda mambo kama hayo yanaweza kukandamiza sisi, inakuwa kwamba tunakuwa na ugumu katika kuchaguliwa. Lakini tungependa kuhimiza kwamba vyama pia kuna wengi ambao labda wangependa kusimama, lakini vyama vina vizingiti ambavyo vimewekwa. Mimi ningependa kusema labda ikifika kwa mambo ya walemavu waweze kutoa hivyo vizingiti ambavyo vimewekwa. Lakini mimi unapata kwamba labda ndio usimame, kuna vyama ambavyo vilikuwa vinaitisha labda 20,000, inaitisha 30,000, hawajali kama wewe ni mlemavu.
Vizingiti aina gani?
Lakini mimi kwa upande wa UDA, UDA ilitu exempt sisi, hatukulipa hivyo pesa ambavyo vilikuwa vinahitajika. Kwa hivyo sisi upande wa UDA tulikuwa sawa kabisa. Naam.
Je, una imani kwamba iwapo mtakuwa na viongozi katika bunge la kitaifa na mabunge ya kaunti, mtafanikiwa kusuluhisha masuala yenu ambayo yanawaathiri nyinyi kama wanaoishi na ulemavu?
Bila shaka tukiwa na representation ya person with disability katika mabunge yetu tofauti tofauti, masuala ya walemavu yataweza kupatiwa kipaumbele, kwa sababu utapata kwamba hakuna sheria ambayo itapitishwa katika bunge ambayo haihusishi mlemavu. Unapata kwamba mpaka saizi katiba yetu ya mwaka 2010 imetupatia uwezo kwamba kwa kila nyadhifa mbalimbali ambayo inatolewa na serikali lazima kuwe na 5% ya person living with disability. Unapata kwamba labda katika majengo ambayo yamejengwa, unapata kwamba inakuwa ni ngumu sana ile access. Unapata mimi kama mlemavu inakuwa ni ngumu kupanda kule juu, lakini ikiwa nitakuwa katika bunge lazima nitahakikisha kwamba tumetengeneza sheria ambayo inamjali mtu ambaye anaishi na ulemavu. Ikiwa ana ulemavu aina yote ule ataweza kufikia services, ataweza kupata government services pasipokuwa na kizingiti chochote.
Okay.
Naam.
Ni Tom Juma mmoja ambaye aliweza kuwania kiti katika kaunti ya Trans Nzoia lakini hakuweza kufanikiwa. Anasema changamoto ambayo alikabiliana nayo ni uhaba wa fedha, na anasema ilikuwa kuja hapa wengi, lakini kulingana na changamoto ambazo zimewakabili wengi wao hawajafika hapa ili kutoa tetesi ili kutoa maoni yao kuhusu vile wangelipenda vyama vya kisiasa kuhakikisha kwamba wanapata uwakilishi katika mabunge ya kaunti na pia bunge ya kitaifa na bunge la seneti. Kutoka kwangu hapa katika kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins Shitiabai, kwako studio.